Wewe ndo umejiuliza sana waweza kupata wapi sabuni ambayo inatengenezwa kwa ubora wa viwango vya hali ya juu. Namaanisha sabuni ambazo zinaweza kuondoa madoa, sabuni ambazo zinatakatisha nguo na kufanya nguo hiyo kama mpya. Na huenda umetumia sabuni za aina mbalimbali, lakini bado hujaona mafanikio yoyote wala faida yoyote katika hizo sabuni ulizotumia. Lakini leo nakuletea suluhisho. Didia Soap ni kiwanda kinachotengeneza sabuni zenye ubora wa viwango vya hali ya juu kutokana na malighafi zile ambazo wanatumia na wafanyakazi wenye ufanisi mkubwa katika utengenezaji wa sabuni hizo. Didia Soap inatengeneza sabuni za aina mbili, sabuni za kuogea na sabuni za kufulia, na zote zinatengenezwa kwa ubora na kwa matumizi bora kwa mwanadamu.
Pia sabuni hizi zinasaidia kuondoa matatizo mbalimbali katika ngozi ya mwili wa mwanadamu. Inaondoa chunusi, inaondoa kama una muwasho fulani. Sabuni hii itakufanya kuwa na ngozi nyororo, inaondoa mapunye, inaondoa mapele, inaondoa pia muwasho. Pia tunazo sabuni za kufulia kama hizi hapa, zenyewe zina mapovu ya kutosha, una uwezo wa kufulia, una uwezo wa kuoshea vyombo, una uwezo pia wa kuogea. Karibuni sana, sabuni zetu ndio hizi hapa. Tunafanya usambazaji sehemu mbalimbali nje ya mkoa wetu huu wa Shinyanga. Ukihitaji sabuni hii tunakusafirishia sehemu yoyote ile, itakufikia bila shida yoyote. Karibuni sana wateja wetu, na ukitaka kupata sabuni hii namba zetu zinapatikana ni 0784 055515. Nitarudia tena 0784 055515.
Mimi naitwa Mihayo Clement, mfanyabiashara wa bidhaa za nyumbani. Kupitia bidhaa za Didia Soap nimepata wateja wengi, sababu wateja wangu wanapenda bidhaa bora.
Naitwa Mama Najma kutokea Didia, mfanyabiashara wa bidhaa za nyumbani. Kupitia sabuni za Didia Soap nimeweza kupata wateja wengi, kwa sababu wateja wangu wanapenda vitu bora.
Kwa majina naitwa Juma Janga Kulwa, nafanya biashara za bidhaa za nyumbani. Kupitia sabuni za Didia Soap nimepata wateja wengi sana, kwa sababu wateja wangu wanahitaji bidhaa bora. Nimepata wateja wengi sana kutumia hii bidhaa.
Wewe mfanyabiashara unachelewa wapi? Shtuka wewe, wengine washashtuka zamani.
Didia Soap safi!
Kweli unanipenda, Yesu unanipenda, nakushukuru.